Bwana, mambo vipi? Katika video hii nitakuwa nikikuelekeza jinsi ya kutengeneza freeze frame ndani ya Adobe Premiere Pro, na pia nitakuwa nikikuelekeza hatua kwa hatua jinsi ya kutengeneza freeze frame. Ni rahisi zaidi ikiwa utakuwa makini katika kuangalia video hii hadi mwisho. Na bila kukupotezea muda, nitakuja katika project yangu hapa, nita double click, nitaingiza footage zangu ambazo nitahitaji kuzitumia. So nita click footage yangu ya kwanza, nitashikilia control, nitakuja nitamaki na hizi brush zangu ambazo nimedownload Google. Okay, na baada hapo nitaingiza footage zangu kama hivyo. Nitakuja nitaichukua footage ya kwanza nitaiweka hapa na nitaangalia nahitaji kuchukua wapi hadi wapi. Okay, kama nahitaji kuichukua yote full basi mimi nitaichukua yote full, na kama sihitaji yote full basi nitaikata kuanzia hapa na nitakuja mpaka hapa, nitakuja nitaikata pia. Nitaiweka katika sequence yangu. Okay, na baada hapo hatua inayofuata tunaweza tukaangalia video yetu jinsi inavyo play. Mimi nitaangalia ni frame ipi ambayo nahitaji kuifreeze. Nita freeze sehemu hii hapa. Okay, na baada ya hapo nita right click, nitakuja kwenye add frame hold. Hapa nitakuwa nimeifreeze video yangu kama hivyo. Na baada ya hapo nitasogea mbele hapa, nitakuja nitachukua eraser tool, nitakata hapa. Nita delete hichi kipande ambacho nimekikata. Mimi nitahitaji video yangu itakapocheza icheze hapa na baada hapo iendelee. Okay, nitakuja kwenye hii video ya mwanzo, nitashikilia V na Alt, nitaipandisha juu ikiwa kama nina copy. Okay, na baada hapo nitakuja nitaiongezea sequence yangu iendelee kucheza. Nitachokifanya hapa, nitakuja hapa nilipoifreeze video yangu hapa mwanzoni kabisa hapa, nitakata hii video na nitakuja nitaifuta hii ya mwanzoni. Nitaifuta namna hii, na hii iliyobakia nitaisogeza huku. Ina maana hapa nimefreeze na hapa itakuwa inaendelea kama kawaida. Kwa na baada ya hapo unaweza ukaangalia, nikija nikiplay hii ita freeze na itaendelea. So baada ya hapo nitakuja nitaishikilia, nitakuja nitaiselect hii video, nitakuja kwenye sehemu alipoandika effect and control. Okay, na baada hapo nitakuja nita select hii pen na nitakuja kuanza kumchora mtu wangu hapa. So nitakuja nita zoom hapa kwenye, nitaweka 100 na nitaanza kumchora mtu wangu anapoanzia. Na katika Premiere ili uweze kumkata mtu wako vizuri, basi hakikisha picha yako unaizoom katika ukubwa kuanzia 100 na kuendelea. Hapo unaweza ukaona unaona detail vizuri na unaweza kuiruhusu hii pen yako kuwa ina select vizuri katika kumkata mtu, tofauti na utakapokuja kuweka 50 au 25. Ina maana utapata shida sana kuchora kwa usahihi mzuri. Na baada ya hapo nitakuja nitaiweka katika fit image yangu. Unaweza kuona background nimeifuta. So hapo unaweza ukatengeneza idea yoyote ya background, unaweza kutumia style yoyote ya background, na nitakuonesha kwa uchache zaidi. So mimi nitakuja nitachukua hii brush ambayo nilihitaji kuitumia ili brush yangu ije ionekane nyuma ya mtu. Nitaipandisha hii video yangu juu na hii brush itakuwa ipo chini ya video kama hivyo. Hapo unaweza kuona brush yangu ipo nyuma ya mtu, na kama ni ndogo una uwezo wa kuja ukaikuza ikaonekana kubwa zaidi. Na baada ya hapo mimi nitakuja nitaifiti hii background yangu ya brush mpaka hapo. Sasa baada ya hapo, hatua inayofuata nitakuja kuchagua picha yoyote ile ambayo nitaiweka kwa nyuma zaidi kutengeneza muonekano mpya. Nitakuja nita double click hapa, nitachagua picha yangu ambayo nilipenda kuipendekeza hapo. Okay, sorry, the picture that I need is the Baada ya hapo, na ili picha yangu pia iendelee kuonekana nyuma, basi ni lazima hizi footage mbili zije juu ili picha yangu ije ikae chini ya hizi zote. Ina maana hapa picha yangu itakuja itaonekana kwa nyuma kama hivi unavyoona. Na baada hapo utakuja kwenye scale utaiongeza kidogo. So nitakuja nitaongeza hapa kama 110 na nitaangalia ni size ipi ambayo nahitaji picha yangu ionekane. Nitahitaji engo hii hapo. Na baada hapo nitakuja nitaiweka size moja na hizi layer zingine. Kinachofuata nitahitaji kutengeneza black and white katika picha yangu ya nyuma. Nitakuja hapa kwenye effect. Hapa nitakuja nita search tint. Okay, nitaichukua hii tint nitaiweka hapa katika background yangu.
Ya mwisho kabisa unaweza ukaona imebadilika, imekuwa ni black and white. Na kama unahitaji kuibadilisha zaidi, basi unaweza ukaja kwenye hapa kwenye map white ukaja ukachange muonekano wote ule ambao unahitaji picha yako ionekane, na ukiweka okay, unaweza ukaona picha yako ina change kama hivyo. Na hapa kwenye map black unaweza ukaja ukachange, hapa itakuwa inadili na sehemu ambazo ni nyeusi tu, itakuja itazibadilisha katika muonekano wa weusi, ila ni kwa rangi ambayo utaipendekeza wewe, ila itadili kwenye sehemu nyeusi. Kwenye map white hapa itakuja itadili na sehemu nyeupe tu zinazoonekana. Mimi nitahitaji kuitengenezea muonekano huu kama hivyo. Nitaipunguza, nitakuja kwenye amount to tint nitaweka 85. Okay, kama hivyo unavyoweza kuona. Okay, na baada ya hapo nitakuja nitaipandisha hii video yangu ya juu kabisa, na nitakuja nitaicopy hii brush nitaiweka tena kwa juu kama hivyo. Ina maana hapa nitakuwa nimetengeneza mbili. Nitakuja kuselect hii ya chini na nitaiongeza scale yake kidogo. Nitakuja nitaiweka 245. Na ili tuione, tutakuja tutachukua tinti tutaiweka katika hiyo brush yetu, na nitakuja nitaiweka katika white ionekane white kote. Lengo ni kutengeneza edges kama hizi hapa. Kama 45 ndogo nitaweka 246. Okay, unaweza kuona tunapata kitu kama hicho hapo. Na baada ya hapo, hatua inayofuata sasa nitakuja kuadd text ambayo ninapenda kuitengeneza hapa. So nitakuja nitaibana kidogo hizi ili nipate nafasi, na nitakuja nita add text. Okay, labda katika text hapa mimi nitaandika motion kama hivyo, na motion yangu unaweza kuona ni ndogo sana, nitakuja nitaiadjust. So baada hapo nitakuja hapa kwenye graphics, nitakuja kwenye edit na nitaiscale hapa kwenye ukubwa kama huu hapo, na nitachange aina ya font ambayo nahitaji kuitumia. Okay, na baada ya hapo hii layer nitakuja nitaikata hapa, nitadelete hichi kipande na nitaiweka hapa iwe size na zingine, ila hii inatakiwa iwe nyuma ya mtu wangu. Nitakuja nitaiweka nyuma kama hivyo, nitaweka hapo. Okay, na baada hapo nitaiongeza tena ili iwe kubwa ionekane vizuri zaidi kama hivyo. Na baada hapo nitakuja kwenye effect control hapa, nitakuja nitairotate, nitakuja kwenye kurotate hapa nitairotate. Okay, kama hivyo. Na baada hapo nitakuja kwenye edit, nitarudi huku katika option ya editing. Na ninachokifanya hapa sasa hivi ni kutengeneza motion. Okay, hatua ya kwanza nitakuja nita animate text yangu, nitarudi nitaiadjust hii timeline yangu ya sequence, na baada hapo nitaiselect text kama ilivyo. Nitakuja kwenye position, nitasogea hapa mbele, nita add keyframe kwenye position na nitaitoa nje kabisa ya screen yangu isionekane. Okay, kama hivyo. Na baada hapo nitakuja kwenye brush yangu ambayo ni hizi zote mbili, nitazimaki zote mbili brush zangu, nita right click, nitakuja nita click nest. Hapa kuiweka nest ina maana nitaifunga zote kwa pamoja iwe ni layer moja, ili nisi animate moja nikaja nika animate na nyingine. Ndio maana nimeziwekea nest, ina maana ninazifunga. Na unapoifunga layer yako hata kama ni 6 7, ina maana hata katika Premiere. Kwa hiyo muhimu zaidi ni kufanya nest ili kuirahisishia Premiere kufanya kazi kwa haraka zaidi. Na baada ya hapo nitakuja nitazi position na zenyewe pia kama nilivyo position hii. Nitakuja katika keyframe ya motion, nitakuja hapa nita click tena position, nitakuja mwisho kabisa. Hii nitaitoa katika upande mwingine, kila kitu kitoke katika upande wake. Hii nitaitoa katika upande huu. Okay, hapa kitu ambacho tutakuja tutakiongeza zaidi na kitu ambacho unaweza ukajifunza kikaa kinatengeneza ubora katika kazi yako, basi kumbuka kutengeneza smooth katika hizi motion ambazo umezifanya. Tutaanza na hii neno motion. Hatua inayofuata hapa nitakuja kwenye hizi keyframe zangu, nitamaki zote mbili, nita right click, nitakuja kwenye temporary interpolation, nitakuja kwenye ease in, na nitakuja nitamaki hizi zingine, nita right click, nitakuja kwenye temporary interpolation, nitakuja kwenye ease out. Baada ya hapo nitakuja kwenye hii icon ya position, aka ka alama kalikokaa kama mshale, nita click hapa, tutakuja tutaona kitu kama hiki hapa.
Ninachokifanya nitakuja nitasogeza haka ka mshale upande huu kama hivyo, na haka ka mshale upande huu kama hivyo. Okay, na baada hapo tutakuja tutamalizia na kwenye brush, tutazimaki zote, tuta right click kwenye temporary interpolation, kwenye is in na hizi zingine kwenye temporary interpolation is out. Na baada hapo nitaifungua position kama kawaida. Hii nitaisogeza huku na hii nitaisogeza huku. So tunapata kitu hiki hapa, tofauti na utakapoziacha keyframe kama ulivyozitengeneza, ila utakapokuja kwenye kuzitengenezea muonekano huu basi inakupa picha nzuri. Okay, na option ya mwisho zaidi nitakuja nitatengeneza adjustment layer kutengeneza zoom in. Nitakuja kwenye hii icon ya new item, nita select adjustment layer. Nitaichukua adjustment layer, nitakuja nitaiweka hapa juu na nitaiweka ifiti katika layer zingine. Na baada hapo nitakuja kwenye effect, nita search neno transform. Okay, nitakuja nitaichukua transform yangu nitaiweka kwenye adjustment layer. Okay, na baada ya hapo nitakuja mwanzo wa frame yangu hapa, nitakuja nitaweka keyframe kwenye position na scale na nitasogea mpaka hapa. Nitakuja nitaizoom picha yangu mpaka 125 kama hivyo, na position yangu nitakuja nitaishusha chini kidogo mpaka hapo. Na baada ya hapo nitasogea tena mbele kidogo, nitakuja nita add tena keyframe, afu nitakuja mwishoni kabisa nita reset, nita click hii icon ya kuzireset. Ina maana hapa picha yangu itarudi katika usawa wa position na scale kama ilivyokuwa mwanzoni. Okay, kama hivyo unaweza kuona tayari video yetu imekaa katika muonekano ambao ni mzuri zaidi. Okay, basi hiyo ndio ilikuwa tutorial yetu ndani ya Adobe Premiere Pro. Cha kufanya subscribe, like, share, weka comment. Jina langu naitwa Chris 4K. Tukutane tena katika video ijayo. Goodbye.